Newz27.
Kutoka mkoani Kagera, taarifa ya moto kuunguza zaidi ya maduka 10 na kuteketeza baadhi ya vitu katika majengo yanayomilikiwa na familia ya Nekemi Kazimoto yaliyopo mji wa Kanyanga, Karagwe, mkabala na majengo ya City Center magereza ya Kayanga. Moto huu umeibuka usiku wa kuamkia leo katika moja ya duka la nguo na kusambaa katika maduka mengine ya bidhaa za vyakula, hoteli, store, vifaa vya ujenzi, saluni na maduka ya bidhaa mchanganyiko. Moto umedumu kwa zaidi ya masaa 4 na chanzo cha moto hakijafahamika mpaka sasa. Katibu tawala wilayani Serengeti mkoani Mara, Cosmas Kamara, ametoa siku 30 wananchi wote wilayani humo kuhakikisha wanajenga choo bora majumbani mwao, ambapo baada ya hapo mahakama inayotembea itapita kila kijiji kubaini waliokaidi na wataopatikana na hatia watalipa faini ya shilingi milioni 1 au kifungo cha miezi 6 ama vyote kwa pamoja. Kamara ametoa kauli hiyo juzi wakati akizungumza na wananchi wa vijiji vya Kebosongo, Kisangula na Kibeyo kwa nyakati tofauti wakati wa kampeni ya nyumba kwa nyumba ya kuelimisha jamii madhara ya kutokuwa na choo bora. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro mapema leo alimpokea Bwana Deo Binsky uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Binsky ambaye ana wafuasi zaidi ya milioni 30 kwenye mitandao yake ya kijamii na mkewe wamefika kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii hapa nchini Tanzania, ambapo mbali na Tanzania wametembelea nchi 192. Uganda imesitisha kampeni zote za uchaguzi wa urais katika mji mkuu wa Kampala na wilaya nyingine 10 zenye idadi kubwa ya watu. Msemaji wa tume ya uchaguzi Paulo Bukenya amesema sababu za kufuta kampeni hizo ni ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Hata hivyo, wakosoaji wanadai sababu halisi ni umaarufu wa upinzani katika maeneo hayo. Taifa hilo la Afrika Mashariki limepanga kufanya uchaguzi wake mkuu Januari 14. Uganda imesajili watu 33,360 walioambukizwa COVID-19 na vifo 254 kutokana na ugonjwa huo. Mgombea wa upinzani na mwanamuziki Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine ameibuka kuwa mshindani mkuu wa Rais Yoweri Museveni ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 1986. Shukrani kwa kuwa nasi Alama Online TV kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter tunapatikana kama Alama Online TV. Usisahau kusubscribe channel yetu kisha bonyeza alama ya kengele kupata updates mbalimbali. Asante.